Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Sasa inategemea na uzito wa jambo lenyewe, kwa sababu tumetoka kwenye uchaguzi, tumetoka kwenye sakata la Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo huenda watu walitofautiana, na kwa maana hiyo ukubwa wa hiyo issue ndio unaweza ukaamua iwe wazi kiasi gani.
Kwamba huenda kumekuwa na utofautiano baina ya viongozi wa shirikisho kuhusiana na hili, kama itakuwa ni la kweli.
Yeah, that is obvious kwamba wanaweza kuwa wametofautiana sana, na hasa katika suala la sakata la Yanga na Simba. Tumeona Yanga alivyokuwa na pressurize kwamba katibu, mwenyekiti wa bodi ya ligi na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi wajiuzuru. Sasa hatujui ilikuwepo nini ndani yake, lakini pia tumeenda kwenye uchaguzi, kulikuwa na masakata mengi tu ambayo yalionekana yanahusisha uongozi na watendaji. Kwa hiyo lazima kulikuwa kuna tofauti kati ya vigogo hao wa mpira.
Kwa hiyo huenda kwamba lile ambalo awali liliwekwa hadharani na klabu Young Africans la kuweka shinikizo la baadhi ya viongozi wang'atuke akiwemo katibu mkuu wa TFF, huenda pia nalo likahusika kwenye eneo hili kama taarifa zitakuwa ni za kweli.
Inawezekana, lakini pia kuna ishu ambayo watu hawaangalii sana, ni ishu ya wajumbe wa kamati ya utendaji. Huwa na lenyewe lina siasa nyingi sana. Nakumbuka uchaguzi uliopita, kati ya wawili hao mmoja alikuwa mtaki Nyambaya, na katika kutafuta ushauri ikaonekana Nyambaya abaki, lakini sasa hivi Nyambaya ametupwa nje. Kwa hiyo kuna siasa nyingi kati ya hao wawili kuhusu masuala mengi ya uendeshaji na usimamizi wa mpira wa miguu.
Yaani kati ya hawa wawili ni nani? Na nani?
Yaani hao top vigogo wa juu hao, rais na katibu wake.
Yaani
Nilipata habari kwamba kulikuwa hakuna maelewano kati ya nani anastahili kuwepo kati ya Nyambaya na mtu mwingine ambaye sasa hivi ameingia.
Okay, kwamba Lameck Nyambaya ambaye hakufanikiwa pia kupita kwenye nafasi ya ujumbe, kwamba katika vigogo hawa wawili bila shaka rais na katibu walikuwa mmoja wao alikuwa hamuhitaji Nyambaya.
Inasemekana hivyo, kuna mmoja wapo alikuwa hamuhitaji, lakini katika kufanya consultation ikaonekana Nyambaya abaki kwa wakati ule uchaguzi uliopita wa 2021, lakini sasa hivi naona ameanguka. Kwa hiyo kuna siasa za uchaguzi, lakini kuna siasa za migogoro hiyo iliyotokana na kuahirishwa kiholela kwa mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu kuna taarifa kwamba ilitoka amri ya kusema hiyo mechi isichezwe, na hiyo amri haijajulikana mpaka leo ni nani alitoa.
Situation kama hii unadhani inaelekea wapi ama nini, kwamba ina maana kwamba kwenye uongozi bado hakuko sawa kwa kunako TFF kwa hili?
Hapana, uongozi ulikuwa uko sawa, lakini navyosema ni kwamba ulikuwa uko sawa, lakini kuna misimamo ambayo inazalishwa na matukio kama hayo ambayo inaweza kuwatenganisha.
Kwa hiyo huenda kama atajiuzulu ni shinikizo kutoka juu ama matakwa yake yeye mwenyewe.
Sasa hapo sijui ukubwa wa hiyo issue. Unajua ukubwa wa hiyo issue, siasa za mpira zinaweza zikasema kwamba hapa lazima ujiuzuru, ama hapa usipojiuzuru tutakuondoa sisi, kwa heshima yako ujiuzuru, ama mimi na sikubaliane na kinachoendelea na sitaki kuwa sehemu ya kinachoendelea, kwa hiyo naondoka.
Na mara nyingi pia tumekuwa tukishuhudia kwamba TFF imekuwa wa mapema sana wamekuwa wakikanusha hizi taarifa, lakini Licha ya uwepo wa tetesi hizi, bado kimya, hakuna taarifa ya kukanusha ama kukubali.
Ya, ndio nasema inatokana na ukubwa wa ishu yenyewe, kwa sababu ishu ikiwa kubwa ni lazima kutafute mbinu za kulizungumza hilo kwa maneno mepesi. Kwa hiyo hawawezi wakakurupuka kutoa statement wakati inaweza ikaja kuwa mbaya pia kwao. Kwa hiyo ni lazima waangalie mazingira gani ya kuitoa hiyo statement na kwa maneno gani mazuri ili wasiharibu situation.
Na Young Africans waliweka hadharani moja kwa moja kwenye hoja zao kwamba moja kwa moja hawamtaki katibu, kwamba huenda pia nalo likawa na uzito zaidi au la?
Sidhani kama ni shinikizo la Yanga, nadhani ni kutofautiana kwao wenyewe, kama ni kweli, Kutofautiana kwao ni kwao wenyewe, lakini sio shinikizo la Yanga, kwa sababu shinikizo la Yanga la kutaka katibu aondoke lilimezwa, liliisha na halikujadiliwa kwa kina kwamba limeishia wapi.
Kama ni kweli.
Maana yake ni kwamba hizi internal shock absorbers ziliabsorb kirahisi sana.
Na hili linaweza kuwa na athari kwa mustakabali wa soka la Tanzania.
Ina depend kwa sababu kama kulikuwa kuna tofauti ya muda mrefu na mmoja labda alikuwa anaonekana hayuko sahihi, maana yake ni kwamba ukitokea mwanya wa yeye kuondoka, maana yake ni kwamba mambo yataenda vile watu walivyokuwa wanatarajia. Lakini kama alikuwa anatofautiana na wenzake katika misingi sahihi, basi kutakuwa na athari kubwa.
Kutakuwa na athari kubwa.
Iwapo alikuwa amesimamia vitu sahihi, lakini wenzake walikuwa hawataki kukubaliana naye.
Na hilo linaweza katokea pia.
Of course, inaweza ikatokea kwamba bana, mimi nawaambia hiki tusifanye, lakini nyinyi mnang'ang'ania tufanye. Mnaona sasa madhara yake, mnaona mechi ya Yanga imekwenda hivi na hivi, mnaona uchaguzi umekwenda hivi na hivi, mnaona watu wameenda mahakamani na nini, unaona tumerudi mahakamani, you see those kind of things.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.